Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-imani wal islam fi kulli makanin ala wajhi al-ard, uhayyikum bitahiyati al-islam, tahiyatun mubarakah min indillah, ala wahiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi katika iman, popote pale mlipo juu ya mgongo wa ardhi, ninakuamkieni maamkizi mema, maamkizi bora kabisa kutoka kwa Mola wetu mtukufu, nayo si mengine ila ni amani ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yenu na baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala na amani zake. Ikhwata al-imani wal Islam, ndugu zangu katika imani na ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadhakkir fa inna fa'ati dhikra, kumbusha ama kwa hakika ya ukumbusho ndiyo wenye kufaa. Kisha akasema sayadhakkaru man yakhsha, atakayekumbuka akawa ni mwenye kufanyia kazi yale aliyokumbushwa, huyo ndiyo mwenye sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo biidhnillahi ta'ala tutaangalia mtazamo wa Qur'ani tukufu kuhusiana na masala ya nyota. Ikhwata al-imani wal-Islam, wengi katika Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu tunawaona kwa kiasi kikubwa kabisa wakiamini masala mbalimbali yanayohusiana na nyota. Wapo baadhi ya watu kwa kuzaliwa tarehe fulani sawa na mwezi fulani, anaamini mimi nyota yangu ni nyota ya kitu fulani. Ikafika hatua, kwa bahati mbaya na masikitiko katika hilo, wako baadhi yao imefika hatua wanaishi katika dhiki kubwa kabisa, katika dhiki nzito kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kuamini nyota yake inataka kitu fulani na nyota yake inakataa kitu fulani. Ikhwata al-imani wal-Islam, je, mambo haya Qur'ani inasemaje? Qur'ani inasema nini? Je, nyota ina mahusiano na binadamu? Je, mwanadamu ana nyota? Manake imefika hatua ndugu zangu mpaka baadhi ya watu wanaamini ya kuwa kwamba fulani anafanikiwa kwa kutumia nyota yangu, fulani amenifunga nyota yangu, au mimi nyota yangu imefungwa, ndiyo maana siendelei, ndiyo maana sipati maendeleo, ndiyo maana kila ninaloshika linakufa, kila ninalolifanya haliwi, kila ninavyopambana katika maisha, maisha yanakuwa ni magumu kupita kiasi, akiamini ya kuwa fulani ameifunga nyota yangu, ama fulani anatumia nyota yangu, anatajirika yeye, masikini ninakuwa mimi. Tunasema fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu zangu Waislamu, bali nyinyi ni mashahidi ya kuwa wapo baadhi ya watu katika ulimwengu huu tunaoishi nao, wanaishi wao wamejiwekea marufuku kutosafiri katika baadhi ya masiku, akiamini kwamba siku fulani ni siku ina mkosi na mimi, akiamini kwamba nikisafiri siku fulani nitapata ajali, au nikivaa nguo ya rangi fulani nitapata ajali, au siku hiyo si ya kheri kwangu, mambo hayatakuwa mazuri, mambo hayatakuwa mema kwangu. Lakini akiamini kuwa siku fulani ninatakiwa nivae nguo za rangi fulani, kwa sababu nguo hizo nikizivaa ndizo nguo za bahati na mimi, kwamba mambo yake yatafunguka, mambo yake yataenda na mambo yake yatanyooka. Na kwa matatizo waliokuwa nayo watu na dhiki wanazozipitia watu na mitihani wanayopitia, wako tayari kushikamana na kuamini mambo haya kwa zile dhiki wanazozipitia. Nini kinasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake? Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu inasema nini kuhusiana na nyota? Je, nyota ina uhusiano wowote na mwanadamu? Je, nyota ina mafungamano yoyote na maisha ya mwanadamu? Ndugu yangu Muislam, kokote pale unaponitazama na kokote pale ambapo sauti yangu Inagonga ngoma za masikio yako, ninakuomba unifungulie masikio yako ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, nikubebe mzima mzima, nikupeleke katika baharul Qur'anil Karim, katika bahari ya Qur'ani tukufu, tupate kumuona mfalme mkuu, bingwa wa mabingwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anasema nini kuhusiana na nyota, kwa kuwa kiumbe mwanadamu kaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na nyota pia zimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani inatufahamisha ya kuwa nyota ina kazi tatu peke yake. Qur'ani inatufahamisha ya kuwa nyota ina kazi tatu peke yake. Ukitaka kuzifahamu kazi hizi moja kwa moja nikupeleke na ukafungue Qur'ani tukufu. Hii ni sura ya 6, Suratul An'am. Kafungue aya ya 97, uangalie maneno matukufu katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, la yaatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi. Ni kitabu ambacho batil haiwezi kuingia katika kona yoyote ile itokako, iwe ni mashariki au iwe ni magharib au iwe ni kusini ama kaskazini, batil haiwezi kuingia ndani ya Qur'ani tukufu. Al-An'am 97, Allah anaeleza kazi ya kwanza ya nyota. Enyi walimwengu, enyi wanadamu, enyi viumbe mnaoamini masala ya nyota, sikilizeni Mola wenu mtukufu anaelezea kazi ya kwanza ya nyota. Wewe unayenitazama na kuamini kuwa una nyota ya simba ama nyota ya mashuke ama nyota ya mapacha ama nyota ya ndoo ama nyota sijui ya fisi na nyota zingine, tega sikio, msikilize Mola wako mlezi nini anasema kuhusiana na nyota. Al-An'am, Allah anasema wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumati lbarri walbahr qad fassalna ayatin liqaumin ya'lamun. Ndugu Waislamu, kazi ya kwanza ya nyota, Qur'ani inasema ni kuwaongoza wasafiri nchi kavu na baharini. Allah anasema yeye ndiye Mola ambaye aliyezijalia nyota, aliyeziweka nyota ili zikuongozeni katika safari zenu za nchi kavu tena na baharini. Ndugu Waislamu, wavuvi wote na wanaosafiri katika vyombo vya maji baharini huwa wanajua kwa kuifata nyota fulani nitatokea sehemu fulani, na kwa kupita pahala fulani nitatokea, na kwa kuifata nyota ya upande fulani nitatokea sehemu fulani. Wasafiri wa baharini wote wanajua kadhia hii ya kusafiri kwa kutumia nyota. Tena Qur'ani inasema ni nchi kavu na wasafiri wa baharini. Wale wa nchi kavu huwa wanajua, walokuwa wanasafiri nchi kavu zama hizo wanajua tukiifuata nyota hii tunatokea sehemu fulani. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya nyota, ndugu yangu Muislamu, na ewe unaitazama hivi sasa, Qur'ani haisemi kuna nyota ya kaa wala nyota ya samaki wala nyota ya maji wala nyota ya mapacha wala nyota ya shuke. Qur'ani inasema kazi ya kwanza ya nyota, ndugu yangu, ni kuwaongoza wasafiri nchi kavu na baharini. An-Nahli aya ya 16, ndugu yangu Muislam, Qur'ani inasema wa alamatin wa binajmi hum yahtadun, na Allah amekuwekeeni alama mbalimbali, na kwa kuzifata nyota mnaongokewa na safari zenu za nchi kavu na baharini. Hizo ni kazi ya nyota, ndugu yangu Muislam, usichanganyikiwe wala usipagawe juu ya kazi ya nyota. Kazi ya kwanza ya nyota kwa mujibu wa Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni kuwaongoza wasafiri nchi kavu na baharini. Kazi ya pili ya nyota, ndugu Muislam, Qur'ani inasema ni zinatun lisamai dunya, la ilaha illa Allah. Jamani, hizo nyota mnazoziona ni pambo, ni urembo kwa ajili ya uwingu wa dunia. Wapi nimepata maneno haya na kuleta tena katika baharul Quran, bahari ya Qurani tukufu? Nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema na nini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia? Sikiliza, Qurani inasema katika Suratul Mulk, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya 5 Suratul Mulk, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, na hakika tumeipamba wingu huu wa dunia. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, uwingu unaotazama dunia, Allah anasema tumeipamba kwa nyota zenye kuwakawaka, mataa yenye kumeremeta wakati wa usiku. Hata wewe ukijipa interview ndogo ya kusimama kipindi ambacho mawingu hakuna, alafu jicho yako ikatazama juu, la shaka fihi utaona ufalme wa Allah namna alivyozipanga nyota na namna zinavyomeremeta na kung'ara katika uwingu wa dunia. Kwa Qur'ani, kazi ya pili inasema ya nyota ni kuipamba uwingu wa dunia, na wala nyota haina mafungamano baina yake na baina ya maisha ya mwanadamu. Ndugu Waislamu, kazi ya tatu ya nyota, Qur'ani inasema waja'alnaha rujuman lishayatin. Hizi ni kazi tatu ya nyota. Allah anasema na tumezijalia hizo nyota na tumeijalia hiyo nyota kuwa ni silaha, risasi kali kabisa kuwapiga na kuwatandika mashaitani wanaopandana mpaka katika uwingu wa kwanza kusikiliza akhbari za wanadamu zinazosemwa na malaika. Imekuja katika hadithi ya Mtume, Mtume akitufahamisha na akituelezea kuwa mashaitani huwa wanapandana. Wa kwanza anakaa anasimama, na wa pili anakuja juu yake, na watatu anakuja juu yake, wanapandana mpaka katika uwingu wa dunia. Wanapofika katika uwingu ule, kuna habari ambazo duniani hazijatokea, lakini Allah kishazitaja na kuwahabarisha malaika. Malaika huzisema habari hizo, ndipo mashaitani hupandana na kwenda kudokoa neno ama kuiba neno kutoka kwa malaika, kama ilivyokuja katika surati Safat. Allah anasema duhuran walahum adhabun wasib illa man khatifa alkhatifata faatba'ahu shihabun thaqib. Popote pale majini walipo, Allah anawatafuta na kuwatandika kwa risasi na silaha zake kali zinazotokana na nyota, ila wale ambao hufanikiwa kuiba neno kutoka kwa malaika. Wanapoiba neno lile, ndipo hushuka chini na kuwaletea neno lile makuhani, wale waganga wa kienyeji, na neno lile wanalolipata ndipo wanapoanza kukwambia habari zako kabla hata ya wewe hujazisema habari zile. Wakati mwingine usiku ukikaa, huwa unaona nyota inakwenda kwa kasi. Sisi huwa tuna imani, tunasema ukiona vile kwamba kuna mkubwa atazaliwa ama kiongozi atazaliwa. Sijui wapi umepata habari hizi ndugu yangu, wallahi alazim haihusiani hivyo kabisa. Nyota kazi yake ni silaha kuwapiga mashaitani wanaopandana kwenda kusikiliza habari za wanadamu zinazosemwa na malaika katika usiku wa kwanza na kuja kuwaletea makuhani duniani. Ndiyo maana ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal unabbiukum ala man tanazzalu alaihim shayatin tanazzalu ala kulli afakin athim yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun. Allah anasema, je, ni kufahamisheni ama je ni kujulisheni mashaitani wanashuka juu ya vichwa vya kina nani? Shaitani anashuka na kupanda juu ya kila kichwa cha mtu muovu, mshenzi, mwenye madhambi mengi. La ilaha illa Allah. Kwa ukienda kwa mtu akakwambia umekuja ni kutibu, akakupandishia majini, aidha wanaita sharifu, makata wa makatani, subiani ama rohani ama chochote katika takataka hizo, Allah anasema ukiona mtu anapandisha mashaitani na kutaja habari za watu, Huyo ni fasik mwenye madhambi mengi, amechupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika madhambi na kumkufuru Mola wake, kumasi na kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zinatubainishia ya kuwa ilmu ya nyota ni katika ilmu za uchawi. Ilmu ya nyota ni katika ilmu za kichawi. Hivyo basi, ndugu yangu Muislamu, sina budi kupitia katika darasa hii kukufahamisha ya kwamba ukimkuta mtu anatabiri nyota za watu, anakwambia wewe una nyota fulani ya mashuke, una nyota ya mbuzi, una nyota ya fisi, una nyota ya kaa, una nyota ya ndoo, sijui una nyota kadha wa kadha, hata kama amevaa kanzu na kofia, hata kama kafunga kiremba kama Mwarabu wa Saudi Arabia, usiwe na shaka, huyo ni mchawi aliye wazi kabisa. Si maneno yangu, bali ni maneno ya kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hasemi Mtume Muhammad kwa matamanio ya nafsi yake, ila kila anachokisema ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema katika hadithi yake, na ukisikia anasema Mtume ushike adabu na breki zote, kwani ulimi uliotakasika, ulimi wa Kiarabu wa Mtume Muhammad haujawahi kusema uongo tokea anazaliwa mpaka anakufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man iktabasa shu'batan, man iktabasa shu'batan minan nujumi iktabasa shu'batan minas sihri. Jamani, yeyote atakayejifunza elimu ya nyota, yeyote atakayejua elimu ya nyota akafuatilia masala ya nyota na kuyajua, Mtume anasema hakika amejifunza sehemu ya uchawi. Ndiyo maana nakwambia usiwe na shaka kabisa, hata ukimkuta shekhe ana kanzu na kofia, anasema mpaka povu inamtoka, anatabiria wewe umezaliwa tarehe fulani sawa na siku fulani, nyota yako ni nyota fulani, una asili ya kupendwa ama ya kuchukiwa, ama usiku fulani usivae nguo ya rangi fulani, siku fulani vaa nguo ya rangi fulani, tabia zako ni kadha wa kadha. Hata kama ana sigda kubwa mfano wa taili ya gari, la shaka fihi, ndugu yangu Muislamu, huyo ni mchawi aliye wazi kabisa. Ewe ndugu yangu Muislamu, baadhi yao husema ama baadhi ya watu husema kwamba ilmu ya uchawi kuitumia ndiyo haramu, lakini kujifunza si haramu. Mtume amesema atakayejifunza elimu ya nyota kajifunza sehemu ya uchawi, na baadhi yetu tunasema kujifunza uchawi si haramu, bali haramu kuitumia uchawi. Lakini wallahi alazim, ala asahi qawla ya ulamai annahu kufrun billahi ta'ala, kwa makubaliano na kauli sahihi ya wanawachuoni, kujifunza uchawi ni ukafiri ulio wazi kabisa. Kujifunza ilmu ya nyota ni ukafiri ulio wazi kabisa. Sikiliza ndugu yangu Muislam, aya iliyokuja katika Suratul Baqara 102, Allah aliposema wakati anawasema Haruta na Marut walipokuwa wakitaka kumfundisha mtu uchawi, walikuwa hawamfunzi mpaka wamwambie wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Walikuwa hawamfundishi mtu uchawi mpaka wamwambie usikubali kujifunza uchawi, kwani huu ni mtihani tumepewa sisi, usikubali kukufuru. Alhafidh Ibn Kathir wakati anatafsiri aya hii akasema fi hadhihi alayati alkarimati, katika hii aya tukufu, tashbi'un litaallumi sihri. Jamani, kuna makemeo mazito kabisa na makemeo makali juu ya kujifunza uchawi. Aya iliyokuja katika Suratul Anbiya, Allah anasema ataatuna sihra wa antum tubsirun, mna ninyi enyi wanadamu mnajaribu kuiendea uchawi na kujifunza uchawi, ikiwemo ilmu ya nyota, wa antum tubsirun, hali ya kuwa nyinyi ni mashahidi wazuri kabisa, mnajua juu ya uongo na mazingaombwe yaliyokuwa katika ilmu ya uchawi. Mmoja katika wafasiri wa Qur'an anaitwa Juraid, yeye anasema la yajra'u ala sihri illa kafir, hakuna yeyote atakayejifunza elimu ya uchawi iwe ni ilmu ya nyota, isipokuwa mtu huyo ametoka katika Uislamu, kwa maana amekuwa kafiri. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imamu Nawawi katika hii masala ya kujifunza uchawi, yani ilmu ya nyota, kwa sababu Mtume ametuambia atakayejifunza ilmu ya nyota amejifunza sehemu ya uchawi. Al-Imamu Nawawi anasema, ndugu zangu ambao mnasema jifunzeni uchawi alafu uchawi usiitumie, ila kujifunza hakuna tatizo. Msikilize Al-Imamu Nawawi nini anasema. Al-Imamu Nawawi anasema amalu sihri haramun. Jamani, kazi ya uchawi ni kazi ya haramu kabisa. Kazi ya kukaa mbele ya runinga, mbele ya simu yako na kuwatabiria watu mambo yao kwa kupitia ilmu ya nyota, Imamu Nawawi anasema ni kazi ya haramu, ni kazi ya haramu kabisa. Wa huwa min alkabairi, na ni katika madhambi mazito kabisa. Aaddahu sallallahu alayhi wasallama min asab'i almubiqat. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ilmu ya uchawi, ilmu ya kujifunza nyota ameipa namba 2 katika madhambi 7 yanayoangamiza watu duniani na kesho akhera, pale aliposema ijtanibu as-sab'a almubiqat, jiepusheni madhambi 7 yenye kuangamiza. Akasema la kwanza al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na la pili akasema wasihru, na jiepusheni na kufanya uchawi. Kwa ndugu yangu Muislamu, kujifunza uchawi ni haramu na kujifunza ilmu ya nyota ni haramu. Kujifunza ilmu ya nyota ni sawasawa na aliyejifunza uchawi, na mwenye kujifunza uchawi ametoka jumla jumla katika Uislamu. Hivyo basi, natoa wito kwa ndugu zangu mliokaa ukaamini, hasa wewe unayenitazama, unayeamini ya kuwa una nyota ya mashuke, una nyota ya punda, unaishi maskini kwa matatizo, baadhi ya siku unashindwa kufanya mambo fulani, baadhi ya siku hata kama ni jambo la maendeleo unashindwa kulianza, ukiamini si siku yako nzuri, ni siku yako ya nuksi na mkosi. Ndugu yangu, huko ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani mtazamo wake juu ya masala ya nyota, nyota kazi zake ni tatu: kuwaongoza wasafiri nchi kavu na baharini, lakini pia ni zinatun lisamai dunia, ni pambo kwa ajili ya uwingu wa dunia, lakini pia ni silaha kali kabisa zinazowapiga mashayatini kokote pale wanakopandana kwenda kusikiliza akhbari za wanadamu zinazosemwa na malaika. Ndugu yangu Muislamu, nyota haina mafungamano na wewe, nyota haina mafungamano na wewe, wala nyota haikutambui, wala nyota haikujui. Wallahi alazim, kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba nyota zao zinaibiwa ama nyota yao inafungwa. Wanaitwa na baadhi ya waganga wa kienyeji, anamwambia njoo tukusafishe, tukukoshe. Na baadhi yao wengi wallahi alazim wanakuwa ni wazinzi wanapowakosha wake za watu. Fala haula wala quwwata illa billah. Watu wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala na waiogope siku ambayo watarejeshwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona mambo yako magumu, mambo yamekuwa mazito, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, fanya istighfar, Allah atakufungulia mifereji, Allah atakupa riziki za halali, Allah atakupa yale unayoyataka. Watoto mtapewa, viwanja mtapewa, mashamba mtapata, majumba mtamiliki, mali mtapata mbalimbali kwa kuleta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini usiishie kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala huku ukiamini kuwa nyota yako imefungwa. Wakati mwingine, innal abda la yuhramu min arrizqi lizanbin yusibu, wakati mwingine ndugu yangu, riziki yako inazuiliwa kwa dhambi inayokusibu. Kwa hiyo wakati mwingine mambo kuwa magumu, si mtu anatembelea nyota yako. Mambo kuwa magumu ni wewe kuzidisha maasi, unamuasi sana Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anafunga milango yake. Mwisho kabisa, ndugu yangu Muislam, namaliza kwa kukuambia alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, juu yako wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kama umeghafilika.
Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, Allah atakupa riski katika njia usizozitegemea. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa, basi vipi unaogopa ufakiri wakati mtoaji wa riski ni Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad razaqa at-tayra wal huta fil bahri, Allah ambaye anaruzuku ndege na samaki baharini. Waman dhanna anna rizqa ya'ti biquwwatin, yule ambaye amekaa anawaza na kufikiria riski inakuja kwa nguvu zake, ingalikuwa hivyo ma akala al-usfuru shay'an ma'a nasri, ndege mdogo asingaliweza kula na kipanga sehemu moja. Shukran lakum, jazakumullahu khaira, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.